1 to 4 ati ya kwamba ameamuka, ati Ngai nĩ mũkĩru, na mwaka huu mtaona yale mambo yatafanyika. Praise God. Wale watu mtatarajia mpaka kukalia viti, sio hao watakalia. Wale watu mnaotarajia wakuwe mbele hawatakuwa mbele hata kidogo. Wale watu mulisikia na majina, tukimaliza huu mwaka mtawatafuta, mtawakosa. Watakuwa uhai lakini hawatakuwa na usemi even in this nation. Hallelujah. God is coming to overturn this year. He is overturning everything in the mighty name of His word. Watu waliokuwa hawana usemi, God is going to lift His people. He is going to establish a known. Hallelujah. Anaenda kuinua watu wenye hawajaisikika. Anaenda kufanya miujiza yenye mumekuwa mkisoma katika Biblia. Haleluya. Miujiza yenye inafanyia mwaka huu ni miujiza mingi yenye mumekuwa mkisoma katika Biblia. Anaenda kuifanya huu mwaka na ako tayari kupigania watu wake. Haleluya. Naomba Mungu wewe ndio mtu wake wale atapigania. In the mighty name of Jesus. Kuna watu wanabadilishwa maisha huu mwaka. Kuna watu they have nothing, hawana chochote. But within another 5 months utapatana na wao, hautaamini ni wao. Na hiyo muandike is a prophecy. Na sio watu haujui, wengi wetu tuko hapa. Miezi 5 uangalie wengine na uandike. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna uhai unarejea kwa familia. Kuna restoration zinarejea kwa familia. Kuna kizazi kinarejea kwa familia. Kuna baraka zinarejea kwa familia. God is going to fight for his people. Anapigania watu wake. Miaka yote tumemtafuta, anasema huu ndio mwaka wa kulipwa. Haleluya. Sisi ni kumtumikia tu na kuendelea kumngojea. Huu ni mwaka wa kupokea malipo kwake Yesu Kristo. Usisikize discouragement. Mkumbuke Mungu alisema he is not going to work with accounts. I did not know why he was saying that. But aliniambia waambie mimi sifanyi kazi na your accounts. Ngai, Mungu hatishwi na majina makubwa, hatishwi na wafalme, hatishwi na viongozi. And I want to tell you that Mungu hatishwi na mali yenu. Ha, kataramazekete, round hii you will see. Mnaona hii Kenya, Mungu anaenda ku overturn. God is going to overturn. Round hii, na wale mnaosimama kwa viti, sikizeni hii. Kama uko na pesa, and this is a prophecy, wacha kuharibu pesa, kula na ukunywe, maana sio pesa yako itafanya uchaguliwe. Utatumia pesa na hautapata kiti. Wale Mungu amepanga wasimame, watasimama hata bila dururu yao wamepeana. Na mtaona this round you will come and you will see. Watu wengi hawana chochote na watapigania viti na watakalia viti na watachaguliwa bila kupingwa. Na wale wako na pesa watawachwa nje. Hivi ndivyo Kenya inaenda. Praise God. Amen. Kwa hivyo kama ulikuwa hapo unataka kusimama, sio pesa zinasimama. God is not working with your account. God is not working with your money. Hamutabribe watu wa Mungu tena. Mungu amewafungua macho. Viti nyingi katika taifa hii, na muandike, zitakaliwa na young generation. Hallelujah.
Zinakaliwa na young generation. Zinakaliwa na young generation. Na hawana pesa ya kupeana, lakini Mungu amewachagua. Hiyo ndio ile Kenya inatawaliwa. Amen. Siasa za pesa zimefika mwisho. Na kwa wale wanapanga kutoa wengine uhai ndio wakalie viti, utatoana uhai and within a short while even you are going to die. Utaua wengine ndio ubaki na kiti. Lakini I want to tell you this, and it is from God. Ukiwamaliza na wewe hautaenda sana, pia wewe utaaga na kiti kitakaliwa na mwenye Mungu alichagua. Mungu amekuja kupigania watu wake 2026. Amen. Kwa hivyo nyinyi mlikuwa na mipango. Nyinyi mko na mipango ya kutoa wengine. Uhai ni wa Mwenyezi Mungu na ni yeye amebeba. Kwa hivyo tuache hiyo, tugoje Mungu afanye vile anataka pia na taifa letu la Kenya. Haleluya. Maana watu watakimbia na watakimbia bure. Mtahamisha watu na mtawahamisha bure. Mtawamaliza na mtawamaliza bure. Kile kimefanya muwamalize hamutakipata hata nyinyi. Hadiramwitigira. Haleluya. Yeah. Siwaogopi, maana mimi nasema vile nasikia. Na mimi sitaki kiti. Hapa kuna mtu anasimama. Haleluya. Ateshiro. Oh, Kevo anasimama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Kenya yetu ya leo. Na kanisa mahali ziko nazo. Hebu niwaambie, kanisa zitafungwa. Amen. Na Mungu amekuwa akirudia hiyo message. Ona mahinga, matinahinga Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Wakifunga hawajafunga Mungu. Amen. Tutaendelea kutumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka kusema ni hii. Wachunge sana kung'ang'ana na Mungu. Hawajui huyo Mungu tunayeomba ndiye amewaweka. Hawajui huyo Mungu tunaombanga mahali hapa ndiye amewasimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mipango mko nayo, nawaambia katika jina la Yesu, msithubutu hata kidogo. Msithubutu hata kidogo. Msithubutu hata kidogo. Msithubutu hata kidogo. Kama tunaitanga Mungu aliye hai, Mungu moja, mtajua kuna Mungu wakati mtadhubutu na kanisa. Hivyo government mnapanga kumaliza na kufunga makanisa. Hivyo mnapanga kunyanyasa nyumba za Bwana. Hivyo mnapanga. I want to tell you this. You will come to see and you will know we worship and we pray and we praise the living God. Hallelujah. Tusiogope. Biblia imetuambia tusifanye nini? Hata tukiona vita, tukiona farasi, magari za vita, tusifanye nini? Hallelujah. Mungu atapigania kazi yake. Mungu atapigania watu wake. Na Mungu atatupigania. Amen. Mungu atatupigania, na ninaamini mwaka huu maisha ya kila mmoja siku hii ya leo haitakuwa vile tumeingia. Na wakati huu ninaomba Mungu atusaidie, because I want us to make a declaration of this year. Katika jina la Yesu Kristo. Ndio tukimalizia.
Bwana Yesu asifiwe.